Idadi kubwa ya wanawake wanaoishi nje ya miji wameonekana kwenda hospitalini kutafuta matibabu ya saratani ya matiti wakati ambapo saratani hiyo imeenea sana. Hii ni kutokana na ukosefu wa hamasisho ya kutosha kuhusiana na ugonjwa huo ambao umeonekana kuchangia idadi kubwa ya vifo vya kina mama haswa wenye umri wa makamo. Katika makala yetu ya Siha na Maumbile wiki hii, Mwanahamisi Hamadi anatujuza mengi kuhusiana na saratani hiyo baada ya kuzuru kituo cha matibabu cha Equity Afia tawi la Upperhill.
Siha na Maumbile ikiletwa kwako na Equity Afia.
Japo hatua zinazidi kupigwa katika ulimwengu wa tiba, saratani ya matiti bado inatisha, huku wanawake wengi wakiripotiwa kupoteza maisha kutokana na ugonjwa huu kwa kutougundua mapema.
Saratani ya matiti ni ugonjwa ambayo zile seli kwenye matiti ama zile chembichembi za uhai ambazo ziko kwenye matiti zinakuwa jinsi ambavyo si vya kawaida, na seli hizo ambazo si za kawaida zinaenea mwilini wote, ile yenye ambayo tunaita metastasis, zinaenda katika maeneo mengine ya mwili kama kifua, yaweza kwenda pia kwenye tumbo, maini yako.
Na huku wengi wakidhani kwamba ni wanawake wenye umri mkubwa ndio walio katika hatari zaidi ya kupata saratani hii, imebainika vinginevyo.
Unaporithi genes zile tunaita BRCA kutoka kwa mamako ama wengine wa familia ambao wako na ugonjwa wa saratani ya matiti, unaweza pia kupata saratani ya matiti. Kwa wanawake ambao pia wamekaa muda mrefu bila kupata watoto, kama hedhi ilianza ukiwa mdogo na pia ile menopause ikaja ukiwa umechelewa, saa zingine hatari inaongezeka.
Dalili zifuatazo zikitajwa kutoa ishara ya uwepo wa saratani hii: uvimbe au kuongezeka kwa unene wa ngozi kwenye makwapa au titi, umajimaji unaotoka kwenye chuchu ambao si maziwa, mabadiliko yoyote ya rangi au ngozi ya titi, na chuchu iliyodidimia kwa njia isiyo ya kawaida au inayowasha.
Unajua ngozi inafaa kuwa iko smooth. Wakati inaanza kuwa kama inakuwa kama ile ngozi ya chungwa, pia hiyo inaonyesha kunaweza kuwa na changamoto katika matiti. Uvimbo wote kwenye matiti ama kwenye makwapa pia inaonyesha mwanamke anaweza kuwa na ule ugonjwa wa saratani.
Na kama ilivyo kwa wagonjwa wengi wanaougua saratani, aina hii ya saratani humtumbukiza mwanamke katika lindi la msongo wa mawazo kutokana na kwamba inaathiri maumbile yake.
Kwanza ni kuwa katika support group ili uweze kupata ile support, usiwe na shida ya mental health ama mafikira. Uangalie pia daktari akuelezee maneno mengine kuhusu prosthesis ambayo inakusaidia pia uendelee na hiyo shape yako, na pia katika kufuatilia dawa.
Na kinyume na inavyoonekana kwamba saratani hii ni ya wanawake pekee, visa vya wanaume wenye saratani ya matiti pia vinaripotiwa, sababu tosha ya kuhakikisha kwamba wewe kama mwanamume pia unatilia maanani dalili na ishara za ugonjwa huu.
Kwa sababu ya maumbile yale ya wanaume, saratani ya matiti inapoanza katika mwanaume, kabla hata apate ule uvimbe, unapata kwamba kwa sababu titi katika maumbile ya mwanaume ni ndogo, unapata kwamba zile seli zishaenda mbali na titi, unapata kwamba ameshapata metastasis. Kwa hivyo pia wanaume, hata wanawake wanapoangalia matiti yao, pia ni vizuri pia wewe uweze kuangalia.
Na japo kuna asilimia ya kuridhisha ya wale waliotibiwa na kupona saratani ya matiti, wataalam wana ushauri huu.
Ile follow up na daktari wako ni muhimu, kwa sababu hata unapokuwa na saratani kwa titi moja na inatibiwa, pia hiyo inaongeza hatari ya kupata saratani kwa titi lingine.
Nikiripotia makala ya Siha na Maumbile, mimi ni Mwanahamisi Hamadi.
Siha na Maumbile imeletwa kwako na Equity Afia.